بسم الله الرحمن الرحيم. جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس والشهر الحرام والهدي والقلائد، ذلك لتعلموا أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض وأن الله بكل شيء عليم. اعلموا أن الله شديد العقاب وأن الله غفور رحيم. ما على الرسول إلا البلاغ، والله يعلم ما تبدون وما تكتمون. قل لا يستوي الخبيث والطيب ولو أعجبك كثرة الخبيث، فاتقوا الله يا أولي الألباب لعلكم تفلحون. يا أيها الذين آمنوا لا تسألوا عن أشياء إن تبد لكم تسؤكم وإن تسألوا عنها حين ينزل القرآن تبد لكم عفى الله عنها والله غفور حليم. قد سألها قوم من قبلكم ثم أصبحوا بها كافرين. ما جعل الله من بحيرة ولا سائبة ولا وصيلة ولا حام ولكن الذين كفروا يفترون على الله الكذب وأكثرهم لا يعقلون. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، وعليه منا ومنكم أفضل الصلاة وأزكى التحية والتسليم، والحمد لله رب العالمين. إن شاء الله tukiwa tumo katika mwendelezo wa darasa zetu hizi za kuelimishana masala mazima yaliyofungamana na ibada yetu ya hija, leo insha Allahu taala tutazungumzia baadhi ya vitu ambavyo ni wajibu kwa mtu anayefanya hija kuweza kuvitambua vitu hivyo. Katika darasa iliyopita tulizungumzia masala mazima yanayohusiana na almabitu bimuzdalifa, tukataja wakati wake, tukataja kiwango cha wajibu cha kukaa katika eneo la Muzdalifa, na tukaeleza vile vile sunan, mambo ya sunna ambayo anatakiwa mtu ayafanye akiwa katika eneo la Muzdalifa. Leo insha Allahu taala tunazungumzia kuingia kwa sababu za mtu kuweza kuhalali, kujihalalishia, kwa maana ya kuwa tayari atakuwa amekamilisha baadhi ya mambo katika ibada yake ya hija. Kwa tunazungumzia asbabu tahallul, sababu za mtu kuweza kujuzishiwa baadhi ya mambo ambayo yalikuwa ni haramu pindi tu pale ambapo anapokuwa amehirimia. Unapokuwa umehirimia, kama tunavyofahamu kwamba kuna mambo yanakuwa ni haramu kwa wewe kuyafanya. Kwa hiyo kwa kupata moja ya sababu, kwa kupata mbili ya sababu hizi ambazo tutakazozitaja hivi sasa hivi, Itakuwa wewe tayari katika sheria, hata kama utakuwa hujakamilisha ibada yako yote ya hija, lakini itakuwa kuna baadhi ya mambo kisheria unaruhusiwa kuyafanya. Kwa anasema bintisafi lailati nahri, kwa ile kuingia nusu ya usiku wa lailatun nahri, kama tulivyoeleza, bintisafi lailati nahri, yani kisha kufika nusu ya usiku ya mwezi 10, sawa. Yadkhulu waqtu khamsati ashya'in, unakuwa tayari umeshaingia wakati wa kufanya mambo matano. Tumeyaelezea baadhi ya mambo huko nyuma. Akasema thalathatun minha tusamma asbab at-tahallul, katika hayo mambo matano, mambo matatu kati ya hayo ndo zinaitwa sababu za mtu kuwa amefanya tahallul awwal, yani amejuzishiwa baadhi ya mambo kuyafanya kisheria ambayo yalikuwa ni haramu kuyafanya wakati yeye amefanya nini, alipoanza kuingia katika ibada yake ya hija. Mambo matano yenyewe ambayo yanayoingia usiku wa kuamkia Idi, yani mwezi 10, ni mambo yafuatayo. Jambo la kwanza ni ramyu jamaratil aqaba, sawa. Ramyu jamaratil aqaba ambao ni wajibu miongoni mwa mambo ya wajibu wa hija, si ndio? Tumeielezea au tutaielezea inshallah. Ramyu jamaratil aqaba, kurembea katika jamaratil aqaba. Hii ni katika wajibu wa hija. Tulielezea mwanzo kwamba ibada ya hija, ibada zake zote zimeweka katika mafungu mangapi? Matatu, si ndio? Tumesema kuna arkanun, mambo yaliyokuwa ni ya nguzo, ambayo haya ikiwa hujayafanya ibada yako ya hija haifanyi nini? Haikamiliki. Na kuna mambo ya wajibat, mambo ya wajibu kuyafanya katika hija, ambayo haya ikiwa itatokezea dharura umeshindwa kuyafanya, unaweza kufanya nini? Ukachinja badala ya kufanya haya mambo. Nayo ndiyo ambayo tunaelezea sasa hivi. Miongoni mwa hayo tumeelezea mabitu bimina, mabitu bimuzdalifa. Haya ni katika mambo ya wajibat. Ni mambo ya kitu gani? Ya wajibu. Unatakiwa wewe uyafanye katika ibada yako ya hija, lakini ikitokezea dharura, basi unaweza mbadala wake kufanya nini? Kuchinja. Na katika ibada za hija kuna mambo ambayo ni ya sunna. Mambo haya unaweza kuyafanya na unaweza kufanya nini? Unaweza kuyawacha. Kwa hiyo tunasema kwamba katika mambo ambayo wakati wake yanaingia ile siku ya kuamkia siku ya Idi, ambayo ni mwezi 10, ni mambo matano. Jambo la kwanza ndio hiyo rami jamratil aqaba, kurembea katika jamratil aqaba, yani sehemu kubwa ambayo ya asli ya kutaka kurembea mawe. Lakini jambo la pili ambalo linaingia wakati wake ni alhalqu au taksir, kunyoa au kupunguza. Vile vile wakati wake unaanza kuingia usiku wa kuamkia Idi, sawa, wakati wake unakuwa unaingia, ambayo hiyo ni nguzo katika nguzo za hija. Alhalqu au taksir ni nguzo. Halafu na kuna tawafu ifadha, vile vile wakati wake unaanza kuingia baada muntasafi laili lailatan nahri, nusu ya usiku ya kuamkia siku ya Idi. Tawafu ifadha tumesema vile vile hii ni nguzo, sawa, ni nguzo. Anasema fahadhihi thalatha asbab tahallul, sawa, mambo haya matatu, sawa, ukiyafanya haya maana yake wewe tayari ushapata sababu ya kufanya nini? Ya kujuzishiwa kuyafanya baadhi ya mambo ambayo yalikuwa ni haramu wewe kuyafanya, sawa. Ukifanya mambo haya matatu yote au ukafanya mawili kati ya haya matatu, ukarembea, ukapunguza au kunyoa, au ukafanya tawafu ifadha, tawafu ya lazima. Ukishakufanya vitu viwili kati ya hivi vitatu, sawa, maana yake wewe hapo sheria inakujuzishia kufanya baadhi ya mambo ambayo yalikuwa ni haramu ya kuyafanya, utakuja kuyaona inshallah mbele hapo. Lakini anasema vile vile wayadkhulu kadhalika, na vinaingia vitu viwili vile vile, sawa, katika wakati huo wayadkhulu kadhalika almabitu bimuzdalifa, ambao ni katika mambo ya wajibu haya, na vile vile annahru bimaana aldhabhu, ambalo hichi Inawezekana ikawa ni sunna au inawezekana ikawa ni wajibu, sawa, ikiwa utakuwa umenadhiria. Tuko pamoja mpaka hapo eh? Kwa hiyo anasema sasa atahallulu min al-ihrami lilhaji tahallulani, sawa eh? Tahallul hizi za mtu kuonyesha kwamba yeye amemaliza ibada ya hija ziko za aina mbili, sawa eh? Ziko za aina mbili. Atahallulu alawwal, tahallul ya kwanza ambayo ndio ipi hiyo? Idha amila ithnaini min asbabi tahalluli tahallala alawwal, tahallala tahallulu alawwal, ikiwa atafanya mambo mawili katika yale mambo ambayo tumeyataja nyuma kwamba ni sababu za tahallul, basi huyu atakuwa tayari ameshapata tahallul ya kwanza. Na ikiwa ashafanya tahallul ya kwanza, ni yapi ambayo yanafaa kisheria yeye kuyafanya ambayo hapo awali alikuwa hayafai kuyafanya? Sawa. Fayajuzu lahu, baada ya kufanya tahallul awwal, itajuzu kwake yeye kufanya haya, an yubashira jamia ma kana haraman, mambo yote ambayo yalikuwa kwake yeye ni haramu kuyafanya. Tunajua mtu akiwa amehirimia ni haramu kufanya ni kujitia manukato, si ndio? Ikiwa mtu amehirimia ni haramu kuoa. Ikiwa mtu amehirimia ni haramu sijui kwenda kuposa. Mtu akiwa amehirimia kuna mambo ni haramu kufanya. Jimaa na mkewe ni haramu akiwa amefanya amehirimia, yani kukutana na mkewe kimwili ni haramu, sawa. Muharramatul ihram tutazitaja vile vile mbele. Kwa hiyo anasema ikiwa mtu atafanya tahallulul awwal, manake inajuzu kufanya yale yote ambayo yalikuwa ni haramu kwake yeye kuyafanya kabla ya kufanya nini? Kabla ya kuihirimia ibada ya hija, maada, isipokuwa ma yakhtasu bin nisa, isipokuwa yale mambo ambayo yalikuwa yanafanya kitu gani, yanahusiana na wanawake. Wa huwa thalathatun, nayo ni mambo matatu yaliyofungamana na nani? Na wanawake. Haya yatakuwa bado kwako wewe kuyafanya haramu, hata kama itakuwa tayari ushafanya tahallulul awwal. Kwa pamoja hapo, haya ni haramu matatu. Jambo la kwanza, aqdun nikah, kuoa. Kuoa itabakia kuwa haramu kwako wewe kuoa hata kama itakuwa umefanya tahallulul awwal, sawa. Jambo la pili, walmubasharatu, na kustarehe tu na mkeo vile vile ni haramu. Kuna watu ambao wanasafiri na wake zao. Unapomaliza tahallulul awwal haimaanishi kwamba wewe tayari pale umejuzishiwa kufanya nini, kustarehe na mkeo, kasema nataka nipate baraka za mji wa Maka. Bado muda wake haujafika, bado muda wake haujafika. Kwa hiyo kufanya tahallulul awwal haikujuzishii wewe kuweza kustarehe na mkeo kwa namna yoyote, sawa. Starehe za muqaddimat au starehe za kufanya tendo la ndoa haifai. Kwa hiyo yaliyobakia yote mengine yanafaa kuyafanya ambayo yalikuwa ni haramu. Kwa hiyo unaweza kujitia manukato, sawa. Unaweza kuvua ihram, ihram yako unavua tayari wewe. Kuna baadhi ya mambo kisheria yanafaa kuyafanya. Hiyo ndio tahallulul awwal ambayo tumesema tahallulul awwal unaipata kwa kufanya moja ya mambo matatu, sawa. Ima kurembea au kufanya ni jamaa, kupunguza au kunyoa au kufanya tawafu ifadha, kufanya tawafu ya wajibu, sawa. Kwa hiyo ukifanya vitu viwili kati ya hivi vitatu, maana yake tayari wewe ushafanya tahallulul awwal. Sheria itakujuzishia kufanya baadhi ya mambo ambayo yalikuwa ni haramu wewe kuyafanya, sawa, pale ambapo unapokuwa wewe umo ndani ya ibada ya hija. Ama atahallulu thani, sawa. Hapa sasa ukishakupata tahallulu thani, maana yake wewe tayari umeshamaliza ibada yako ya hija moja kwa moja, sawa. Umeshamaliza ibada yako ya hija moja kwa moja. Anasema wayuhsalu, hii tahallulu thani inapatikana kwa kufanya yepi? Idha amila asbaba athalith, ikiwa atafanya sababu tatu zote kwa pamoja, sawa.
Tahallul awwal tumesema unaipata kwa kufanya moja kati ya mambo mawili kati ya yale matatu, lakini tahallul thani unaipata kwa kufanya mambo yote matatu. Tuko pamoja jamaa? Unaipata kwa kufanya mambo yote matatu. Fayajuzu lahu, utakapokuwa umeyafanya mambo yote matatu yale, sawa, fayajuzu lahu, itajuzu kwake yeye an yubashira jamia ma harrama Allah, sawa, yote yale ambayo Mwenyezi Mungu alimharamishia kwa sababu ya kuingia katika ibada ya hija, hata nisa, hata kukutana na familia yake, sawa. Maana yake wewe pale ibada ya hija kwako imemaliza. Kwa hiyo yale yote yaliyokuwa ni haramu kuyafanya kabla ya hija hapa yanakuwa ni halali, kwa sababu wewe umeshamaliza ibada ya hija. Tuko pamoja jamaa? Tayari wewe unakuwa umeshamaliza ibada yako ya hija. Hadha idha saa baada tawafi alqudumi, hii ikiwa atakuwa amefanya tawafu alqudumi. Fa idha lam yasaa lam yatahallal tahallul thani illa ba'da idha saa tawafu alifadha. Ikiwa utakuwa hujafanya sa'i, manake itakuwa wewe bado hujapata tahallul thani mpaka uwe umefanya nini? Umefanya tawafu alifadha, wa baada alhalqi warami, na baada ya kunyoa na kurembea. Kwa hiyo kiujumla tahallul ziko za aina mbili kama tulivyosema. Tahallul awwal ambayo utaipata kwa kifupi tu kwa kufanya vitu viwili kati ya vitu vitatu, ima kurembea, sawa, au kunyoa au kupunguza, au kufanya tawafu alifadha, sawa. Na unapata tahallulu thani, tahallulu ya pili ambayo itakujuzishia kufanya mambo yote yaliyokuwa ni haramu kwa kufanya haya mambo yote matatu. Hiyo ndo tahallul. Na tukisema tahallul maana yake ni kutoka katika baadhi, kukamilisha baadhi ya matendo ya hija. Ni maana tahallul. Maana yake wewe ushakamilisha baadhi ya matendo ya hija au utakuwa umekamilisha matendo yote ya hija. Wayusannu kadhalika, sawa, na inasuniwa vile vile atatayubu, yani kujitia manukato baada ya kumaliza tahallul. Naruhusiwa kujitia manukato kwa sababu asili ya manukato ni sunna, si ndio jamaa? Asili ya kujitia manukato ni sunna, lakini ulizuiliwa kwa sababu kwamba umeingia katika ibada ya hija tu. Kwa unapomaliza ibada ya hija inasuniwa kwa wewe kujitia manukato. Waduhnu, kujipaka mafuta, sawa, hata kama atakuwa na harufu hayana tatizo, sawa, hata hayana tatizo. Walubsu baina atahallulaini, kuvaa vazi la kawaida baina tahalluli hizi mbili. Yani ukishakumaliza tahallul awwal, kama nilivyosema, unaweza ukavua ihram, ukavaa nguo zako za kawaida, ukavaa kanzu yako, wanawake wakavaa nguo zao za kawaida. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo ndio mambo ambayo yanahusiana na masala mazima ya atahallul. Hayo ndio mambo ambayo yanahusiana na tahallul. Tayib, hili limeingia katikati hapa kwa sababu ameshaelezea baadhi ya vitu ambavyo vinaweza kukufanya wewe uweze kupata tahallul. Sawa, ameelezea hapa baadhi ya vitu ambavyo vinaweza kufanya wewe ukapata hiyo tahallul. Kwa hiyo anasema jambo la tatu katika wajibati, tumezungumza mambo mawili. Jambo la kwanza ilikuwa ni kitu gani katika wajibat? Al-ihramu min al-miqat tumezungumzia. Tukazungumzia ya pili almabitu bimuzdalifa. Sawa, katika wajibat ni ramyu jamaratil aqaba. Sawa, ni kule kurembea katika jamaratul aqaba. Sawa, katika ramyu jamarati al-aqaba ambayo hiyo anasema waktuha, kama tulivyosema wakati wake tushauelezea, unaingia kuanzia min muntasafi lailatan nahri, tokea pale inapoingia usiku ile wa kuamkia Idi, sawa, nusu yake ya usiku kisha kufika kuanzia milango ya saa 9, saa 8, mfano saa 7, manake hapo tayari wakati wa kurembea tayari ushaingia, sawa, na unaendelea wakati wake kubaki ila ghurubi shamsi akhiri ayami tashriq, mpaka kuzama jua ile siku ya mwisho ya kuchinja ayami tashriq, sawa. Shurutuhu, Sharti zake za kurembea ni zipi? Sharti zake ni tisa. Sharti za kurembea ni tisa. Ya kwanza, an yakuna ramyu min asfaliha. Hivi ndivyo ambavyo wameshurutisha wanazuoni, sawa eh? Yani arramyu min asfaliha, unapokwenda kurembea manake urembee kutoka eneo la chini. Insha Allah tunajaribu kukusanya zile clip, halafu tutakuja kuzionyesha katika project, anategemea wiki ijayo insha Allah tukishakamilisha darasa yetu hii, ili kuona kwamba namna gani unatakiwa ufanye nini, ufanye hiyo rami. Manake lazima tuonyeshane kivitendo, mtu aone eneo ambalo watu wanafanya hiyo rami, halafu anatakiwa na yeye afanye rami vipi, sawa. Kwa hiyo anasema an yakuna ramyu min asfaliha, min asfali aljamara, kutoka sehemu ya chini ya hiyo jamrati al-aqaba, sawa. Halafu vile vile katika sharti zake kaunuhu sab'a hasayatin, lazima urembee na idadi yake yawe ni mawe mangapi? Mawe saba. Lazima yawe mawe saba, sawa. Unarembea moja baada ya jingine, sio ukarembea mawe yote kwa pamoja, unarembea jiwe moja baada ya jingine. Kwa hiyo lazima yawe mawe saba. Lakini vile vile an yakuna almarmiyu bihi hajaran, kiwe kile chenye kurembewa na kurusha kiwe ni jiwe. Usije ukachukua ukarembea kiatu halafu ukahesabu kwamba tayari umerembea. Usije ukachukua chubu gololi ukarembea halafu ukahesabu kwamba tayari umeshafanya nini, umesharembea. Lazima iwe chenye kurembewa ni kitu gani? Ni jiwe, yani vile vijiwe, sawa. Hivi ndivyo ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyofanya. Mtume hakurembea kiatu kwa hasira, wala hakurembea kitu gani, wala hakuchukua gongo wala chochote kile, karembea vijiwe. Kwa hiyo yakuna almarmiyu bihi hajaran, iwe kile chenye kurembewa ni jiwe, sawa. Usitumie kitu kingine chochote. An yusammiya ramyan fala yakfi alwad, lazima papatikane ule mrusho katika sharti zake. Haitosheleza wewe kwenda kuchukua kijiwe kakitumbukiza kakiweka hivi, kwa sababu kuna watu wengine wanakuwa wako karibu na lile eneo lenyewe, sawa. Lile eneo lina vikuta ambalo vinakufika mpaka sehemu ya kifua hapa, karibu na kifua. Maana yake uwezo wewe kama utakuwa umefanikiwa kufika eneo lile karibu, ukachukua kijiwe ukafanya kakitia ukakiwacha tu, sawa, hiyo bado hujarembea kisheria. Wewe umekwenda umetumbukiza au umeweka. Lazima ipatikane arami, kurusha. Lazima ufanye nini? Urushe, usiweke au kutumbukiza. Rami itakuwa haikupatikana. Kaunuhu bilyadi, katika sharti zake lazima utumie mkono, sio karusha kwa mguu. Hiyo kaliweka mguuni alafu ukafanya kalirusha. Kaunuhu bilyadi, unaporusha utumie mkono. Fala yakfi bighairi lyadi, haitotosheleza kurembea bila ya kutumia mkono. Isabatul marma yaqinan, katika sharti zake lazima kile kijiwe kiingie katika lile eneo, sawa. Kile kijiwe kile chako lazima kiwe kimeingia katika hilo eneo. Jamaa, eneo ni kubwa, eneo ni kubwa tu la kutosheleza, sio labda ukiambiwa kuremea jamra kama kikuta hicho hapo. Eneo kubwa sana la kutosheleza. Sasa sio labda unaambiwa ukae ujifunze na tuku za ukumbuke chochote kwa kucheza gololi na nage, vipi unamwenga. Eneo ni kubwa la kutosheleza kiasi ambacho hata kama utakuwa uko mbali, kama una uwezo una nguvu, basi litafika na katika eneo husika. Kwa eneo ni kubwa, sio kama labda ni kikuta kidogo ambacho kila mmoja hapo naang'ania na kukitunga lazima akipate. Eneo ni kubwa la kutosheleza. Kwa anasema isabatul marma yaqinan. Na tukisema aljamra, jamaa, ni aina ya hodhi fulani, sawa, ni eneo ambalo la hodhi fulani limejengewa vizuri. Kwa anasema fala yasihu idha asaba shakhisan walam yaqa fil haudhi, haitojuzu wala haitohesabika katika idadi za mawe yako saba Ikiwa jiwe ambalo umelirembea limesibu kitu, ima limemsibu mtu au badala ya kuingia katika lile eneo, katika lile hodhi, sawa, ikawa jiwe lako limeangukia nje ya lile eneo, maana yake itakuwa wewe hapo hujafanya nini? Hujarembea. Vile vile anasema katika sharti zake, adamu sarifi lighairi nusuki, kutokubadilisha nia ya kurembea ukanuia kitu chengine. Pengine wewe umemwona kunguru kapita, ukasema kitu changu hichi mimi nakirembea kwa sababu ya kumfukuza yule kunguru kwanza aondoke pale. Sawa? Nia yako unaporembea iwe nia ya kurembea, isiwe nia ya kitu chengine. Au mtu kwa kukera ukaamua ufanye umrembee jiwe, lakini umerembea jiwe kwa bahati mbaya limempiga yeye na likaingia ndani ya lile, ndani ya kitu gani? Ndani ya lile hodhi. Hiyo haitohesabika umerembea, kwa sababu nia yako haikuwa kufanya nini? Kurembea. Hata kama kijiwe kitatumbukia kule ndani, hata kama kijiwe kitafanya nini? Kitatumbukia kule ndani, kwa sababu nia ya kurembea yako haikuwa nia ya kurembea katika hiyo Jamratul Aqaba. Tayeb, anasema qasdul marma, unaporembea vile vile uwe umekusudia lile eneo. Kuna vitu viwili jamaa, kuna kwamba nia yako umeibadilisha hukunuia kurembea katika lile hodhi, au ikawa unarembea lakini hujakusudia wewe kurembea katika hodhi, umerembea tu basi ashwai bila sababu yoyote, hata kama litaingia lile jiwe, madamu hujakusudia kurembea katika lile hodhi, basi vile vile haitohesabika kurembea kwako huko. Lazima iwe unarembea na umekusudia kurembea katika lile hodhi lenyewe. Lakini vile vile nasema an yakuna qabla ghurubi shamsi akhir ayami tashriqi, kurembea kwako wewe hata kama utachelewesha kurembea Jamratul Aqaba, basi isivuke zaidi ya zile siku ngapi? Tatu za kuchinja. Sawa, isivuke mwezi 13 mpaka jua likafanya nini? Likazama. Kwa hiyo inawezekana pengine wewe siku ya Idi ulikuwa bize, umechoka, umeumwa. Kwa hiyo wewe mwezi 10 ukawa hukuweza kwenda kurembea, mwezi 11 hujaweza kurembea, mwezi 12 hujaweza kurembea, bado wakati wake wa kurembea upo, haujatoka mpaka lizame jua mwezi 13. Likishakuzama jua mwezi 13 kuingia mwezi 14, maana yake tayari wakati wa kurembea Jamratul Aqaba utakuwa umefanya nini? Umeshatoka. Wakati wako utakuwa umefanya nini? Tayari umeshatoka. Kwa hiyo lazima iwe ni kabla ya mwezi 13 kutoweka, yani siku ile ya 13 mwezi wa 13. Tayeb. Kwa hiyo hayo ndio masharti yake. Masharti yake yako 9, tumeelezea sawa yote inshallah kwa uchanganuzi. Tutakuja baadaye kupatiana fursa ya kuulizana masuala insha Allah. Halafu akasema al-ajzu anir rami, ikiwa mtu sasa atashindwa kufanya ni jamaa kurembea, hukumu yake atafanya nini? Umeshindwa wewe kufanya nini? Kwenda kurembea mpaka wakati umetoka kurembea. Man ajaza anir rami, atakayeshindwa kwenda kurembea Jamratul Aqaba, wajaba alaihi inabatu man yarmia anhu walau biujratin fadilatin amma yahtajuhu. Anasema ikiwa utashindwa kurembea wewe mwenyewe kwa maradhi au kwa sababu nyingine zozote zile, sawa, wajaba alaihi inabatu man yarmia anhu, sawa, ni wajibu kwako wewe kumwakilisha mtu ambaye atakwenda kufanya nini? Kukurembelea yale mawe. Halafu akasema walau biujratin fadhilatin amma yahtajuhu, hata kama itakuwa kwa ujira uliokuwa mkubwa zaidi ya ule ujira wake, basi anatakiwa ufanye nini? Tafadhali,
Kidogo nitazima sasa, tutajaribu generator kidogo.
nitakujaribu generator speaker.
Kidogo nitazima mara moja. Nitazima wote umeme wote.
Jamaa anasema kidogo atazima kwa sababu anajaribu generator, kwa hiyo sijui kwanza nisimamishe darasa mpaka malize.
Kwa hiyo anasema unaposhindwa kwenda kurembea, utakapokuwa huwezi kwenda kurembea Jamratul Aqaba, anasema kwamba ni wajibu kwako wewe kumwakilisha mtu ambaye ataifanya hiyo kazi kwa niaba yako, lakini hata kama atahitaji malipo basi umlipe. Sisi kwa upande wetu kama ni upande wa viongozi, huwa wanachukua wao jukumu hilo ikiwa kutakuwa kuna dharura ya kufanya hivyo. Mtu atakwenda kurembea mawe yake, alafu atamrembelea na yule mtu ambaye atakuwa ameshindwa kurembea. Lakini akasema wadhabitu la ajzi, ili mtu tumjue kwamba huyu hawezi kwenda kurembea au ana sifa gani? Sio umeshindwa kwenda kurembea kwa sababu ya usingizi, uvivu, sawa, au machofu ambayo ni madogo madogo ya kawaida. Dhabitu la ajzi ya kisheria ni ipi? Ili sheria ikuhesabu wewe huwezi kwenda kurembea ni ipi? Bihaithu, ikiwa mtu talhaquhu mashaqqatun la tuhtamalu adatan law dhahaba liramiha, ikiwa huyu mtu atapata mashaka, uzito ambao hauwezi yeye kuusubiria. Ukishakuona kwamba mimi hali niliyokuwa nayo nikenda huko, zahma, msongamano uliokuwepo huko, sitoweza kufanya nini, kuweza kuvumilia kutokana na hali yangu, basi sheria imekuruhusu wewe kumwakilisha mtu kwenda kurembea kwa niaba yako. Kwa hiyo hali yako ya kiafya unaweza ukaijua wewe mwenyewe, na vile vile unatakiwa uchukue ushauri wa nani? Wa madaktari. Mwaka jana tunakwenda kule, mmoja katika watu maarufu, simtaji jina kwa sababu nikimtaja mnamjua, yeye alishauriwa na daktari, kutokana na hali yako usifanye nini, usende kurembea. Joto lilikuwa ni kali, jua kali sana, msongamano ulikuwa ni mkubwa, na yeye alikuwa ni mtu ambaye ana pressure, sawa, ana pressure na ana sukari. Kwa hiyo madaktari wakamshauri kwamba usende kurembea, badala yake ima utazame hali yako itakavyokuwa kwa kesho na hali ya mazingira ya pale ambapo unakwenda kurembea, au uwakilishe watu ile kukurembelea. Lakini yeye kwa kuwa hatumlaumu kwa sababu alikuwa na shauku, alikuwa anasema vipi mimi nitakuja kufanya ibada ya hija halafu nisende kuona hiyo sehemu ya rami? Manake kwa ujenda kurembea ndio hupati tena kwenda, wala hutojua sasa hiyo rami ikoje zaidi ya kutazama katika television. Kwa hiyo yeye ilimjia ile hamu ya kwamba kwa nini mimi nishafika mpaka hapa sasa, halafu nifanye nini? Baadhi ya mambo ya wajibu ni ya nisiweze kuyafanya mimi mwenyewe, atokeze mtu akanifanyia, akasema la, mimi nitakwenda hivyo hivyo. Kwa hiyo kenda karembea, lakini wakati wa kurudi safari kafanya ikamshinda, akapinduka njiani. Sawa, safari ikamshinda akapinduka njiani. Kwa hiyo ni vyema vile vile kusikiliza ushauri wa madaktari, sawa, kwa sababu wao wanajua zaidi, sawa, na zaidi utazame afya yako kabla ya kutazama mambo mengine yote. Kwa hiyo ikiwa hali yako itakuwa unahisi mimi kwenda kwangu huko naweza nikapatwa na matatizo, sawa, kiasi ambacho kwamba sitoweza kuvumilia, basi sheria wewe imekuruhusu kufanya nini? Kumwakilisha mtu ende akarembee kwa niaba yako. Je, ikiwa mtu atapata uwezo, yaani ulikuwa huwezi, unaumwa, lakini ukamwakilisha mtu akaenda akarembea kwa niaba yako, halafu baada ya hapo ukapata uwezo, ni wajibu kwenda kurejea wewe tena? La, tayari ndio itakuwa umeshafanya ni jamaa, usharembelewa, sawa. Lakini sharti ya wewe mwenye kukurembelea hayo mawe awe tayari yeye mwenyewe amesharembea kwa ajili yake, sawa. Iwe tayari kwanza yeye amesharembea yake saba, halafu tena ndo afanye kazi ya kufanya nini? Kurembea kwa niaba ya yule mtu ambaye aliyemwakilisha. Sunanu rami jamratil aqaba, mambo ya sunna ya kuyazingatia wakati unapokwenda kufanya rami jamratil aqaba. Anasema sunna an yuqaddimahu ala alhalqi waltawafi wannahri, ni sunna kwenda kurembea, sawa, kabla ya kunyoa, kufanya tawaf na kuchinja.
Sawa, na kuchinja. Na unapokwenda kurembea Jamratul Aqaba, maana yake hapo wakati wa talbia unakuwa tayari umemaliza. Sawa, wakati wake unakuwa umemaliza. Sunna ya pili, an yarmia ba'da irtifai shamsi qadra rumhin wa qabla zawali. Sunna jamaa, hapa tunazungumzia sunna. Tumesema wakati wake ni muda wote ule, sawa. Wakati wake unaingia kuanzia ile siku ya kuamkia Idi na unamalizika mpaka mwezi 13 linapozama jua. Lakini hapa tunazungumzia mambo yaliyokuwa ni ya sunna wewe kuyafanya wakati hiyo wa kurembea. Kwa hiyo ni sunna unapotaka kurembea urembee baada irtifai shamsi qadara rumhin, yani baada ya kunyanyuka jua kwa kadri ya mkuki. Nini maana yake? Yani baada ya kuchomoza alfajiri, wanasema kama kwa saa hivi na nusu, wengine wanasema saa kasorobo, sawa, wengine dakika 40 baada ya kuchomoza alfajiri. Wakati ule unakuwa ndio wakati wa sunna zaidi wewe kwenda kufanya nini? Kwenda kurembea. Na ndio maana tunachokifanya sisi tukitoka Muzdalifa, kwa wale ambao walikuwa wanafanya nini, wana nguvu za kuweza kuunganisha safari, tunapita Mina tu kidogo, halafu tunaunganisha kwenda wapi? Kwenda kurembea, ili tuipate hii sunna ya kwamba tumerembea katika wakati ambao wa sunna. Kwa hiyo wakati wake mzuri wa sawa kurembea wa sunna ni baada ya kuchomoza jua, sawa, baada ya kuchomoza jua alfajiri pale mpaka wakati wa kupondoka kwa jua, yani kabla ya kuingia wakati wa dhuhuri. Wakati huu ndio sunna kwenda kurembea, sawa, baada ya sala alfajiri na kuchomoza jua mpaka wakati wa kupondoka jua, yani kuingia wakati wa dhuhuri. Lakini kipindi hichi uwahi hapa mapema mapema hapa alfajiri kidogo, kijua kinakuwa hakijachanganya, sawa. Kwa wale tulikuwa watu wazima na hatuwezi jua kali, lakini ukienda milango ya saa 5 5, mashallah, thawabu zinakuwa nyingi zaidi, lakini nao na utaipata fresh vile vile, maana kile kijua kinapokaa katika utosi mpaka watu huwa wanakaa njiani wanafanya nini? Wana yale spray zile za maji unafanya mnamwagiwa ya kichwa, wengine wanakaa machupa na kumwagieni maji ili kufanya nini? Kupunguza ile harara tu shamsi, kupunguza ukali wa jua, sawa. Mbali ya ile mifereji ambayo inarashia maji kwa sababu ya vile vile kupunguza makali ya joto na jua. Kwa hiyo huu ndio wakati bora wa kwenda kurembea. Na vile vile katika mambo ya sunna, an yarmia awwala wusulihi ila Mina, ni sunna wewe unapofika Mina tu, kwa sababu Mina sisi alhamdulillah tunafika mapema zaidi, yani kidogo leo taratibu sisi kidogo unakuwa uko tofauti kwa sababu ya kupunguza zahma. Sisi Mina tunakwenda mapema, tunakwenda yaumu tarwiya, sawa, tunakwenda zetu Mina. Arafa tunaifata kuondokea Mina, sawa. Wakati Mina wajibu kukaa Mina ni zile layali ya tashriki, tutakuja kuona mbele tukisoma huko inshallah. Wajibu kukaa Mina ni siku ngapi? Sisi tunakwenda mapema zaidi, na wala hakuna ubaya wa kwenda Mina mapema, sawa. Hakuna ubaya wa kwenda Mina mapema. Kwa hiyo sisi tunaondokea Mina kwenda Arafa, tunakwenda pale mwezi 8 tunalala. Kuna watu wengine la hawaendi mwezi 8, kuna wengine wanaunganisha Arafa moja kwa moja, sawa. Sisi mwaka jana tulikwenda Mina kwanza, tukaondoka pale na mabasi kwenda zetu Arafa mwezi 9 hiyo, sawa. Tukalala pale Arafa, tukaja tena tukaupitisha usiku Muzdalifa, tukaamkia Mina, tukaenda kwenye rami kwa ambao wanaweza mwezi 10 hiyo. Kwa hiyo anasema katika sunna hii rami jamratil aqaba, sawa, uifanye unapofika tu pale Mina, sawa, hata kabla ya kukaa wala kufanya chochote, ndio kafanya rami kwanza jamratil aqaba. Hiyo ndiyo sunna, hiyo ndiyo sunna. An yaj'ala Mina an yaminihi wa Makkah an yasarihi, Mina uijalie upande wako wa kulia na Maka iwekwe upande wako wa kushoto. Lakini wakati wa kurembea hayo yote mengine unashindwa kuyazingatia kusema kweli, kwamba uanze kujipanga hapa sasa hivi nimekaa ndio rami hii hapa upande wa kulia na hii Maka ndio kwa upande wangu kushoto, mazingira yanakuwa hayaruhusu hivyo, sawa.
Mazingira kidogo yanakuwa ni magumu, lakini ikiwa itawezekana hilo, basi ni aula kufanya hivi. Pale ambapo unapokaa kurembea, basi ile Mina iwe upande wako wa kulia na Maka iwe upande wako wa kushoto, iwe upande wako wa kushoto. Katika sunan at-takbiru inda kulli hasatin, sawa, ulete takbir kila unaporembea jiwe moja. Kirembea jiwe Allahu akbar, kirembea jiwe la pili Allahu akbar, ukirembea jiwe la tatu Allahu akbar. Usirembee mtupu mtupu, kimya kimya. Kila jiwe lako moja utakalorembea useme Allahu akbar. Ibada yote ya hija ni ibada ambayo imefungamana na kumtukuza tu nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kunyanyua jina lake. Maeneo mengi ndio yako ibada zake ziko hivyo, lengo lake ni kunyanyua neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtukuza Mwenyezi Mungu. An yakuna alhasa biqadri hasa alqadhfi, sawa. Anasema mawe kama tulivyosema, sunna ni mawe yawe madogo madogo kwa kadri ya maharagwe, tende, sawa, hiyo ndio dogo tu. Ikiwa utachukua makubwa itajuzu, lakini utakuwa umekosa sunna, sawa. Ikiwa utarembea jiwe kubwa likawa ni jiwe itafaa, lakini utakuwa umekosa ile sunna. Kwa hiyo sunna unatakiwa uchukue vile vijiwe vidogo vidogo kwa kadri ya koko ya tende chini yake, kwa kadri ya haragwe na vitu vingine, ni chembe ndogo ndogo. Lakini katika sunna vile vile anyarmia biyadi lyumna, kurembea kwa mkono wa kulia. Fa in rama bil yusra, ikiwa atarembea kwa mkono wa kushoto jaza, imejuzu, kwa sababu sharti lake urembea kwa kutumia kitu gani? Jamaa, tumesema mkono tu, sawa. Wa man laysa lahu yada al-yumna, yule mtu ambaye alikuwa kakatika mkono wake wa kulia, bila shaka atakuwa hana mbadala zaidi ya kutumia mkono wake wa kushoto kurembea, sawa. Takuwa huyo hana mbadala zaidi ya kurembea kwa mkono wa kushoto. Na yule mtu ambaye alikuwa hana mikono yote, huyo atakuwa ndo maadhur, ana dharura, inabidi afanye ni jamaa, watu wamrembelee kwa niaba, ndio hana cha kurembelea, tarembea vipi? Sawa, ndio hana cha kurembelea yeye huyo, inabidi atarembelewa kwa niaba. Anasema rafu yadihi hatta yura bayadha ibtihi lirajuli, sawa. Kwa mwanamume anatakiwa yeye anyanyue mkono wake kiasi ambacho kwamba ionekane kwapa yake, anyanyue mkono. Hii kwa nani? Kwa mwanamume. Hii kwa mwanamume ndio sunna kwake yeye. Kaunul hasa tahiratan. Katika sunna vile vile kijiwe ambacho unachokirembea kiwe ni tahir, kisafi, sawa. Bimaana an la yakuna mutanajisan, kisio kimefanya nini? Kimenajisika hicho kijiwe. Inawezekana pengine kijiwe ulichokichukua kimenyiwa na wanyama, sawa. Kwa takiwa mawe utakayotumia kwenda kurembea yawe ni mawe yaliokuwa ni tahir, yaliokuwa ni safi. Nafikiri itakuwa tumezifahamu sunna zake, sunna za kurembea. Lakini vile vile hapa hapa istitradan tunazungumzia kurembea aljamarati thalath, sawa. Jamarati thalath, kurembea haya mahodhi matatu yote kwa pamoja, sawa, ambayo haya mahodhi haya unarembea mwezi 11, 12 na 13, sawa. Mwezi 11, 12 na 13. Mahodhi yako mangapi jamaa? Matatu, sawa. Siku hiyo ambayo unapofika Mina unatakiwa ukarembee jamara madha, jamaratul aqaba tu moja tu, sawa. Hiyo ndio mwezi kwa mkia siku ya Idi mwezi 10 hiyo, si ndio? Lakini unatakiwa vile vile mwezi 11, 12 na 13 uende ukarembee haya jamarati thalatha yote, yani al-kubra wal-wusta was-sughra, kubwa la kati na kati na dogo la mwisho, yote matatu ukarembee kuanzia mwezi 11, 12 na 13, sawa. Wakati wake kurembea haya mahodhi matatu yote, wakati wake unaingia min zawali kulla yaumin, sawa. Min zawali kulla yaumin Min ayami tashriqi ila ghurubi shamsi alyawm thalith ashara, wakati wake kurembea haya mahodhi matatu kuanzia mwezi 11 unaingia baada ya kuzawali shamsi, kupondoka kwa jua. Sawa, zawal ashamsi, kupondoka kwa jua, na unamaliza wakati wake mpaka baada ya ghurubi shamsi, siku ya mwezi 13. Sawa, siku ya mwezi 13. Kwa moja hapo inaingia baada ya zawal na muda wake unamaliza siku gani? Baada ya ghurubi shamsi alyaumi thalith. Na anaposema min zawali kulla yaumin, kwa maana ya kwamba kuanzia baada ya kupondoka jua kwa kila siku. Kwa hiyo mwezi 11 wakati wake unaingia baada ya kufanya ni jamaa, baada ya kupondoka jua. Mwezi 12 wakati wa kurembea, kama unaamua kwenda kurembea mwezi 12, maana yake wakati wake ni baada ya kupondoka jua. Sio kwamba mwezi 11 baada ya kupondoka jua wakati wake baada ya hapo unaweza kurembea muda wowote. Sawa, lazima iwe ni baada ya kupondoka jua na kuendelea. Ukiacha mwezi 11 hujarembea, maana yake ukienda kurembea mwezi 12 iwe ni baada zawali shamsi, baada ya kupondoka jua. Tumefahamiana hapo eh? Kwa anasema fayadkhulu ramyu al-yawm al-awwal, ndio anatoa mfano sasa. Unaingia wakati wa kurembea kwa ile siku ya kwanza ya mwezi 11 min zawali shamsihi, sawa, kuanzia kitu gani jamaa? Baada ya kufanya nini? Baada ya kupondoka jua, wayastamiru ila akhiri ayami tashriq, na unaendelea mpaka mwisho wa siku za kuchinja. Na siku ya pili vile vile, yani mwezi 12 inaingia wakati wake kuanzia baada zawali shamsi na inaendelea mpaka mwisho wa siku za kuchinja. Na vile vile siku ya rami ya mwisho ya mwezi inaingia vile vile mpaka wakati wa kuzama jua. Anasema fayakhtalifuna fi waqti dukhul, wanatofautiana tu hizi siku wakati wa kuingia, lakini yattafiquna waqta al-khuruj, wakati wa kutoka unakuwa ni huo huo mmoja wa kumalizika. Tayeb, shurutu arrami liljamarati thalath. Sawa, sasa hivi anaeleza sharti za kurembea yale hayo mahodhi matatu yote. Sharti zake ni zipi? Sharti zake ni 11, anasema sawa, antakuna baada rami jamarati al-aqaba, kurembea mahodhi yote haya matatu lazima iwe ni baada ya kuwa umesharembea yale jamarati al-aqaba, yale hodhi kubwa ambayo itakuwa ni mwezi 10. Sawa, haya utarembea baada ya kwamba usharembea ile siku ya kwanza. Lakini sharti ya pili, ramyu kulli wahidatin min aljamarati bi sab'i hasayatin, mahodhi yote haya matatu kila moja lazima urembee mawe mangapi jamaa? 7. Jumla yake itakuwa mangapi? Jumla itakuwa mangapi? 21. Yani kila hodhi utakalokwenda kurembea lazima urembee vijiwe vingapi? 7. Lazima urembee vijiwe 7. Sawa. Sharti ya tatu, tartibu rami baina aljamarat, lazima ufuate utaratibu wa kurembea baina yale mahodhi. Usende pale wewe utakapopata ndio hapo hapo tukarembea. Lazima utaratibu uwepo. Fayarmi alula, sawa, wa hiya sughra. Kwanza unatakiwa uanze kurembea lile hodhi la mwanzo ambalo ni dogo, sawa. Halafu thumma athania, halafu atarembea la pili ambalo ni alwusta, la kati na kati. Halafu wahiya alkubra, ambayo atamalizia la mwisho la tatu, ambayo hilo ndio hodhi kubwa, ambayo hiyo ndio tunaloita almusamma jamaratul aqaba. Sawa jamaa, hili ndio hodhi kubwa ambalo ili tuweze kurembea mahodhi yote haya matatu lazima kwanza iwe tumeshaanza kurembea hili hodhi kubwa mwezi 10 au tunapofika katika eneo la Mina. Tuko pamoja hapo? Tunapofika katika eneo la Mina. Kwa hiyo tunaanza kwanza na sughra, tunakuja wusta la kati na kati, halafu tunamalizia na kubra ambao ndo wanaita jamratul aqaba. Tayeb.
Vile vile katika sharti zake an yakuna rami baada azawal, kama tulivyosema kule kurembea lazima iwe ni baada ya kupondoka kwa jua. Kaunu almarmii biha hajaran, vile vile iwe kinachorembewa iwe ni jiwe, sawa. Vile vile an yusamma ramyan, katika sharti lake lazima unaporembewa uwe umerembea. Tulisema kule usiende ukachukua jiwe ukafanya nini, kwenda ukalitumbukiza ukaliweka tu, sawa. Vile vile kaunuhu bilyadi, unarembea kwa jiwe. Kwa sharti za kule vile vile zinarudi hapa, utumie mkono, sawa, uipate lile eneo kwa yakini, sawa, ukusudie kurembea katika lile eneo, sawa. Na vile vile kama tulivyosema iwe ni baada zawali. Hizo ndio sharti zake. Sunna za kurembea ni zipi? Sunna ni rami aljamarati thalath, sunna za kurembea hayo mahodhi matatu, anasema ziko tano. Sunna zake ziko tano. Ya kwanza alghuslu laha, alghuslu laha, yani kukoga, kukoga kwa ajili ya kurembea. Unapotaka kwenda kurembea, basi ukoge kwanza, sawa. Na wakati wako wa kukoga unaingia kuanzia baada ya alfajiri, sawa, min alfajiri. Unapoingia wakati wa alfajiri, sawa, inakuwa tayari wakati wa kukoga kwa ajili ya kwenda kurembea umeshaingia. Ni sunna, sio wajibu, ni sunna kukoga, na ni bora zaidi kukoga wakati pale baada zawal, baada ya kupondoka kwa jua, sawa. Ni sunna zaidi kukoga wakati pale unapotaka sana, wakati wako unapoishaingia na unakwenda zako, unakusudia kwenda kurembea. Sunna ya pili vile vile an yakuna alhasa biqadri hasa alqadhfi, kama alivyosema hasa alkhadhfi, kijio utakachokitumia kiwe ni kidogo kwa kadri ya hiyo haragwe au tende. Vile vile sunna at-takbir inda rami, sawa, unapotaka kurembea basi ulete takbir. Na sunna ya tatu ad-du'a baada rami aljamrati alula, uombe dua baada ya kumaliza kurembea lile hodhi dogo la mwanzo, wa thania na la pili, faqat duna thalitha, pasi na la tatu. Yani unaomba dua unapomaliza tu jamarati alula lile dogo na alwusta lile la kati na kati, sawa. Baada ya kumaliza kurembea mahodhi haya mawili ndio utaomba dua. Ukimaliza la tatu unaondoka, sawa. Ukimaliza la tatu ambalo ndio kubwa unaondoka. Lakini vile vile katika sunan istiqbalu alqibla, ukiangalia kibla kiko wapi unaporembea uwe umeelekea kibla. Hizo ndio sunna za kufanya rami aljamarat althalath, fanya rami aljamarat althalath. Tayib, wakati bado upo. Wajibu wa tano almabitu bimina. Wajibu wa tano katika mambo ya wajibu katika hija ni almabitu bimina layali ya ayami tashriq, kukaa katika eneo la Mina masiku yale ya kuchinja, mwezi 11, 12 na 13. Sawa eh? Nimeeleza kwamba sisi huwa tunafika pale mapema kabla ya hata hizi siku zake hazijafika. Baadaye tena tunaunganisha pale. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya urahisi wa hizo safari zetu za kwenda kukamilisha ibada ya hija, kutoka pale kwenda Arafa, kurudi Muzdalifa, kwenda wapi. Kwa tunakuwa tunafika pale mapema Mina. Tayeb. Wakati wake anasema waqtuhu min ghurubi shamsi ila tulu'i alfajri, sawa, min ghurubi shamsi ila tulu'i alfajri. Wakati kukaa Mina unaingia sa ni pale linapozama jua mpaka inapochomoza alfajiri, ndio wakati wake huo, sawa, ndio wakati wake siku zote hizo tatu. Wakati wa kukaa Mina kuanzia linapozama jua mwezi 11, sawa, mpaka wakati wa kuchomoza alfajiri, wakati wako unakuwa umemaliza. Yani kwa maana unaweza ukaondoka ukafanya harakati zako nyingine, halafu ukafanya nini, ukarudi tena wakati wa kuzama jua ukalalia pale, inapochomoza alfajiri mwezi 12 tayari wakati wake umemaliza, unaondoka, unaweza kuondoka.
Lakini kama nilivyosema, mazingira hayaruhusu hivyo, sisi inakuwa pale ndo makazi yetu mpaka tukamilishe ibada zetu, ndo makazi yetu pale Mina. Tukitoka hotelini tunakwenda zetu Mina, hatuna sehemu nyingine tunayokwenda, tunakwenda katika eneo la Mina. Kwa hiyo tunalala, tunakaa hapo hapo asubuhi, mchana, usiku, tuko hapo, tuko hapo hapo. Tukiondoka pale tunakwenda katika maeneo ya kufanya ibada, tunarudi zetu. Tuko pamoja jamaa hapo? Tayeb. Kwa hiyo huo ndio wakati wake. Alqadru alwajibu fihi, kiwango cha wajibu cha kukaa katika eneo la Mina ni kipi? An yabita mu'dhama al-laili, anatakiwa ule usiku wake mwingi ndo autumie pale, sio lazima wote, sio lazima wote. An yabita mu'dhama al-laili, ule wakati mwingi wake anatakiwa autumie pale katika eneo la Mina. Tayeb. Hapa anazungumzia masala wanaita an-nafru al-awwal. An-nafru al-awwal, kitu gani hiyo an-nafru al-awwal? Kuondoka muondoko wa kwanza, kwa Kiswahili tunaweza tukasema an-nafru al-awwal, wa huwa al-khuruju min Mina. An-nafru al-awwal ni kule kuondoka katika eneo la Mina au kutoka katika eneo la Mina. Fil yaumi thani, ile siku ya pili, yani mwezi 12. Hii inaitwa an-nafru al-awwal, kuondoka muondoko wa kwanza ni kutoka katika eneo la Mina mwezi 12, sawa? Inaitwa an-nafru al-awwal. Qala ta'ala, Mwenyezi Mungu amesema ndani ya Qur'ani, faman ta'ajjala fi yawmaini fala ithma alayhi, sawa? Fala ithma alayhi, yule ambaye atakayeamua kufanya haraka kuondoka ndani ya siku mbili tu, huyu hatokuwa na dhambi. Tumesema kule mwanzo siku za kukaa Mina siku ngapi jamaa? Siku tatu, mwezi 11, 12 na 13. Lakini ikiwa wewe utaamua ukae pale siku mbili tu, Mwenyezi Mungu anasema fala ithma alayhi, kwako wewe hutobeba dhambi. Ukiamua kwa siku mbili hutobeba dhambi, lakini kuna sharti zake lazima iwe zimefanya zimekamilika za kuweza wewe kuondoka Mina ndani ya siku mbili. Kwa anasema fayajuzu nafru bishurutin sita, inajuzu wewe kuondoka ndani ya siku mbili tukikaa Mina, lakini kwa sharti sita. Sharti ya kwanza, an yanfira fil yawmi thani min ayami tashriq, aondoke pale mwezi 12 katika zile siku za kuchinja. Sawa, aondoke mwezi 12, aondoke pale kuelekea katika mji wa Maka. Sharti ya pili, an yakuna baada zawali, kuondoka kwake hiyo siku ya mwezi 12 lazima iwe baada ya kupondoka jua, yani kuingia wakati wa dhuhuri, baada zawali. Ukiamua kuondoka maana yake iwe ni baada zawali, sawa, ni baada zawali mwezi 12. Sharti ya pili. Sharti ya tatu, an yakuna qad rama alyawma alawwala wathani, au amesharembea siku ya kwanza ya pili, yani amerembea mwezi 10 na akarembea na mwezi 11, anaweza yeye mwezi 12 akafanya nini? Akaondoka katika eneo la Mina baada zawali. Sharti ya nne, an yakuna qad bata allailataini alulayataini, awe amekaa pale zile siku mbili, sawa? Yani awe pale atakuwa amekaa mfano mwezi 10 na mwezi 11, halafu tena hapo atafanya nini? Mwezi 12 ataondoka. Au amekaa pale siku mbili za mwanzo, sawa? Amekaa pale siku mbili za mwanzo, au wanasema afwan, au amekaa siku mbili mwezi 11 na usiku wa 12. Si tumesema kwamba unakaa pale usiku wa mwezi 11 ndio unaingia wakati wake, si ndio? Kwa hiyo usiku ule ule umekaa pale na usiku wa mwezi 12, mchana yake mwezi 12 unafanya nini? Unaondoka wewe pale baada ya kupondoka jua, yani baada ya kuingia wakati wa dhuhuri unaondoka usiku wa mwezi 11 na usiku wa mwezi 12. Hiyo ndio sharti ya nne. Sharti ya tano, an yanfira min Mina ma'a niyati alkhuruji minha, yani uondoke katika eneo la Mina Pamoja na nia ya kutoka kabisa katika lile eneo. Sio manake unaondoka Mina halafu una nia ya kurejea tena Mina, hiyo haiti an-nafru al-awwal. Sawa? Ukishakuamua wewe unatoka, manake hiyo wewe unanuia sasa, mimi hapa sasa hivi natoka, ndo naaga kabisa eneo la Mina, sirudi tena. Hata mimi nilifanya hivyo. Nilipotoka Mina sikukaa siku tatu zote. Nilipotoka Mina nikafanya nini? Katoka, karudi zangu Maka, ili kwa sababu ya kufanya harakati na mambo mengine. Tayeb. Kwa hiyo an yanfira min Mina ma'a niyati al-khuruj minha falau jaa waqtu an-nafri wa huwa bimakkata mathalan, anasema lau kama utakuja wakati wewe wa kufanya nini, wa kuondoka katika mji wa Mina, lakini muda huo wewe uko katika mji wa Makka mathalan, kwa mfano, fala yasihu, haitofaa. Maana yake iwe wewe wakati ule wa kutoka unakutia wakati gani? Unakutia pale Mina, alafu uamue kutoka. Sawa? Fala budda lahu min dukhuli Mina wa hinaidhin yanfiru minha. Isiyo wewe ushafika Maka alafu unasema basi mimi ndo nishatoka tayari Mina. Pengine wewe ulikwenda Maka kwa jambo jingine. Sawa? Wewe ulikwenda Maka kwa jambo jingine, sasa hukuwa na nia ya kuondoka Mina. Si ndio jamaa? Inawezekana umekwenda Maka kwa sababu ya kufuatilia baadhi ya mambo, lakini ushafika kule ukasema leo ni siku ya an-nafri na juzu leo kuondoka mwezi 12, halafu ukasema basi mimi ndo tayari nishafika Maka. Iwe pale ulipotoka kule Mina, nia yako ya kufanya nini? Iwe ya kutoka katika ile eneo. Lakini na sharti ya sita, ayanfira qabla al-ghurubi, uondoke katika eneo la Mina kabla ya kuzama jua. Tumesema uondoke baada zawali, lakini vile vile na iwe kabla al-ghurubi, uwe ushatoka katika eneo la Mina. Ikiwa jua litakuzamia pale, maana yake unatakiwa ukamilishe siku ya ngapi? Kukaa pale siku ya 13, ulale pale pale, usiondoke. Tayeb. Kwa anasema falau gharabat ash-shamsu wa huwa bimina wajaba alayhi an yabita al-lailata athalitha, ikiwa jua litazama hali ya kuwa mwezi 13 jua litazama hali ya kuwa yeye imemkuta katika mji wa Mina, basi atatakiwa akamilishe kukaa siku yake ile ya tatu, illa idha taakhara li'udhrin, isipokuwa kama ikiwa atakuwa amechelewa kwa sababu ya udhuru wa kisheria kama vile zahma njiani, sawa, au alikuwa katika maandalizi ya kuondoka, fayajibu alaihi fala yajibu alaihi, basi hiyo yeye haitomwajibikia kubakia katika eneo la Mina ikiwa kuna udhuru wa kisheria umekuzuia wewe usitoke kabla ya wakati wa kuzama jua, kama vile msongamano wa watu, sawa, pengine wewe ni mgonjwa huwezi kuondoka hivi, lazima utumie usafiri gari, sawa, gari zimezuiliwa kwa muda huo, imekuja kuruhusiwa pengine wakati wa jioni, na wakati unatoka wewe bado vipi mpaka jua limekuta njiani, maanake itakuwa huo ni udhuru wa kisheria, unaweza ukatoka na ukaendeleza safari. Nafikiria naktafi bihadha alqadr, tutoshelezeke na kiwango hicho ambacho tumekieleza kwa leo. Insha Allah tutabakisha wajibu mmoja ambao ni tawafu alwadaa, tawafu ya kuaga. Pamoja darasa ijayo tutakuja kuzungumzia mambo ya sunna yanayohusiana na mambo ya hija, halafu tutaingia katika muharramati al-ihram, mambo yaliyokuwa ni haramu kuyafanya mtu anapokuwa tayari ameshavaa, ameshaingia katika ibada yake ya hija. Wallahu a'lam. Ili kwamba tumalizie hayo, nao ni muhimu mno, kwa sababu usije ukaenda huko alafu ukaharibu ibada yako. Kwa hiyo kuna umuhimu nao kuyazungumza, tutayazungumza. Tutakumaliza hapo tena inshallah, tutaangalia kile kingine cha muhimu cha kufanya. Wallahu a'lam. Natoa fursa kama ikiwa kuna mtu ana swala lolote, basi inshallah anaweza kuuliza. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Lakini kwa zaidi ya zaidi kwa
Tayeb. Anasema tumeambiwa mawe ya kurembea yawe 7. Sawa? Wewe ukaamua kuongeza. Sawa? Wewe umeambiwa rembea vijiwe 7, wewe ukarembea vijiwe 10. Je, inafaa kisheria? Hatusemi kwamba itabadilisha ramli yako. Sawa? Lakini kile kilichozidi kile la faida laha, hakina faida. Yaani sio kama kule kurembea mawe mengi labda unapata thawabu. Ukijifungamanisha na sunna ndio utapata thawabu.
Kwa hiyo Mtume kasema rembea saba, maana yake rembea mawe saba. Ukirembea 10 kwa sababu ya kumkomoa shetani kama vile wanavyosema watu, usitegemee kwamba labda kule kuongeza kwako idadi ndio utapata thawabu nyingi, bali utaambiwa wewe umetekeleza wajibu wa kurembea mawe saba na ziada, lakini umekwenda kinyume na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo umeambiwa rembea mawe saba, rembea mawe saba, usizidishe. Naam. Na mtu mwingine ana swali lolote? Tafadhali.
Swali langu mimi, labda tunapokwenda kufanya ibada hii ya hija, sisi tumesema ile taratibu tumetumia sisi tunachinja.
Naam.
Sasa wewe labda katika ibada yako kuna mambo yale yamekupita mambo ya wajibu yamekupita, utakuwa wewe kwamba imekuwajibikia kuchinja. Sasa je, kuchinja mnyama mwingine baada ya yule ambayo kwa utaratibu kuchinja?
Swala zuri. Nimaliza. Swala zuri. Anasema sisi kwa utaratibu wa nia ambao tunaitia, sawa, ya ibada ya hija, manake tunawajibikiwa kuchinja na mazingira ambayo tunafanya tufanye hivyo, sawa, tunawajibikiwa kuchinja, tunachinja. Lakini je, itakapotokezea mtu huyo huyo amefanya jambo au amewacha jambo miongoni mwa mambo ambayo yanamfanya vipi, yanamwajibisha yeye achinje, atachinja mnyama mwingine au atatoshelezeka na yule yule anayechinja mmoja? Unachinja mnyama mwingine. Kila kosa utakalolifanya basi lina hukumu yake. Tutakuja kuona tutakaposema katika muharramati lihram, mambo ambayo ni kuyafanya ni haramu unapokuwa umevaa ihram. Hayo vile vile yana penalti zake, yana adhabu zake. Kwa hiyo sio ukasema mimi nimeamua sijitie manukato, umejitia manukato ukategemea kwamba mbuzi wako mmoja utakayemchinja atakuwa ndo katosheleza. Na kule kuna penalti yake. Sawa? Utakapoambiwa wewe usistarehe na mkeo, ukafanya starehe na mkeo, usidhanie kwamba ukichinja kile kimoja mtoto wako itakuwa ndo basi, kuna penalti yake kule, kuna adhabu yake vile vile unapewa. Kwa hiyo adhabu utazitumikia kwa kadri ya makosa unayoyafanya katika ibada yako. Ni sawa sawa na mtu ambaye anayefanya mfano tendo la ndoa mchana mwezi wa Ramadhani, si ndio? Unapofanya tendo la ndoa mchana wa Ramadhani, hukumu yake kisheria inakuwaje jamaa? Hukumu ya kisheria inakuwaje? Siyamu shahraini mutatabiaini, si ndio? Adhabu yako unatakiwa wewe ufunge miezi miwili tena iliyofuatana, ndio hukumu yako kisheria, pamoja na dhambi ambazo unazipata, pamoja na kwamba unatakiwa lazima na siku ile na ufanye uilipe, lakini adhabu yako unatakiwa ufunge miezi miwili iliyofuatana. Je, ikiwa wewe umestarehe ndani ya mwezi wa Ramadhani siku tatu, una miezi mingapi hiyo ya kufunga? Miezi 6. Sawa jamaa, ni miezi 6 hiyo. Sio ukasema basi baada mimi hii basi itatosheleza miezi yangu miwili kwa unatakiwa ufunge miezi miwili mfululizo. Ukifanya siku ya pili miezi mingine miwili hiyo, minne hiyo. Ukifanya siku ya tatu miezi mingine miwili hiyo. Vipi utajikuta wewe mwaka mzima unafanya unafunga tu. Na ubaya sasa wa adhabu ile, ukiacha siku moja maana yake unafanya nini? Hesabu inakuwa cancel, unaanza tena mwanzo upya. Ukome maana yake kufanya hilo jambo katika mchana wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu anakupa adhabu ya kukukomesha, ya kufanya nini? Ya kukomesha. Kuna mwanachuoni mmoja alikwenda mfalme mmoja kumuuliza swala hilo, kwa sababu sheria unapofanya starehe mchana wa Ramadhani watakiwa hii kafara yake iwe kwa taratibu, si ndio? Yani kwanza uanze kufunga, sawa? Kwanza kuna ile itqu raqaba, kuna kufunga na kuna kufanya nini? Kulisha maskini, si ndio? 60, sawa? Sasa huyu bwana yeye alipokwenda huyu kwenda kuuliza swala na mwanachuoni huyu, alikuwa ni mfalme, baba, mimi nimefanya tendo la ndoa hili, sawa, nafanyaje? Kamtazama akaambia, huyu hukumu yake nikimwambia afanye nini? Nikimwambia huyu atoe jaria, yani aache huru mtumwa, afwan, maana yake ana uwezo kwa sababu anamiliki. Nikimwambia alishe chakula atalisha kwa sababu ana uwezo. Hukumu yake kama vipi? Akaambia wewe utafunga. Kwa sababu gani? Kwa sababu anajua adhabu ya kufunga ndiyo kwake ndiyo ashaku, ndiyo nzito zaidi. Kwa hiyo usitegemee kwamba utafanya mukhalafat katika hija halafu ikawa mbuzi wako mmoja ndiye ambaye atakayetosheleza. Kila kosa katika ibada ya hija Lina adhabu yake na lina penalti yake. Sheikh, nyanyua mkono, nataka kuuliza. Ewa, swala zuri. Anauliza hivi vijiwe vinapatikana wapi? Tulizungumza kwamba mtu anatakiwa akae Mina, si ndio? Sawa eh? Wanasema kwamba Mina imeitwa Mina kwa sababu ni eneo ambalo ndio linatakiwa watu wachinje hapo, yuraqu fihi dima, ni sehemu ambao ndio watu wanatakiwa ile damu ya wale wanyama imwagike pale. Na wanasema katika khasais, sawa eh? Mambo ambayo huwezi kuyapata eneo jingine lote isipokuwa la Mina. Kuna khasais pale tano. Kuna khasais ngapi? Tano katika eneo la Mina. Lakini jambo la kwanza kwamba mtu anatakiwa mawe ayachukulie hapo, sawa. Unatakiwa uchukue vile vijiwe katika eneo la Mina na maeneo ya pale karibu, sio lazima, sawa. Kwa hiyo vijiwe utavichukua katika eneo la Mina au karibu na maeneo hayo. Lakini vile vile anasema katika khasais za Mina, huwezi Mina kukuta mnyama mkali, yani ndege wakali, ndege ambao wanaweza kufanya nini? Wanaweza kumdhuru mtu, huwezi kukuta katika eneo la Mina, sawa. Katika khasais za eneo la Mina huwezi kukuta mnyama au ndege mkali katika eneo hilo, huwezi kukuta. Lakini vile katika khasais zake anasema nzi katika eneo hilo kama utapata basi ni kidogo mno, pamoja na kwamba mjumuiko wa watu unakuwa ni mkubwa, mavyakula tukatupa, basi nzi wewe inawezekana hapo kwaona wachache sana, sio eneo ambalo utakuta manzi yamezagazaga. Ni khasais za ile eneo, Mwenyezi Mungu mwenyewe kishaamua hivyo. Lakini katika khasais zake vile vile qillatil ba'udha, mbu kidogo, eneo la jangwa, lakini mbu hamna, hakuna mbu hapo eneo la Mina. Na vile vile katika khasais za ile eneo pana watosheleza mahujaji wote, hata ikiwa watakuwa milioni 10 watakaa Mina, na eneo hilo litawatosheleza. Eneo hilo litafanya nini? Litawatosheleza, hata kama mtakuwa milioni 10 hapo mtakaa katika eneo la Mina. Kwa hizo ni katika khasais za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika baadhi ya maeneo yake, kama vile ambavyo watu wanavyosema kwamba msikiti wa Maka haujai, Allahu alam, lakini watu wanaswali mpaka mabriji huko nje. Kuna watu wanasema kwamba msikiti wa Maka haujai, kila watu wakiingia unatanuka tu, wanatanuka tu. Lakini hizi zinakuwa nyingine story tu, Hizi zinakuwa story za watu tu, sawa. Hizi zinakuwa ni story za watu za mitaani, za kuraghibishana kwenda kuona huo msikiti wa Maka vipi unatanuka, za kuraghibishana. Allahu a'lam. Naam, nimejibu swala. Haya, anasema kuna ombi hapa limeletwa, anataka nasema tuwaonyeshe kwa vitendo namna gani kwamba tunarembea, sawa, na namna gani kwamba tunazunguka Al-Kaaba. Inshallah tutakuonyesheni kwa vitendo. Next week inshallah tutatengeneza projector hapa tuonyeshe namna gani tunazunguka, na tuta organize na Sheikh Saidi hapa tutafute lile Al-Kaaba, sawa, tuje kuonyesha watu hapa namna gani kwamba wanatakiwa uzunguke Al-Kaaba. Inshallah tumelipokea ile ombi na tutalifanyia kazi. Haya, swala lake anasema unapotakiwa urembee katika lile hodhi kubwa ambao ni Jamratul Aqaba, unatakiwa uwe na vijiwe saba, tumesema, si ndio eh? Anauliza tena, je, unapotaka kwenda kurembea mahodhi yote matatu unatakiwa uwe na vijiwe vingapi? Sawa eh? Tumesema kwamba Jamratul Aqaba ambalo unakuja kurembea hiyo siku moja peke yake, unarembea hodhi hili moja tu, unatakiwa uwe na vijiwe vyako saba. Nafikiri hii iko wazi, sawa. Utakapokwenda kurembea ile hodhi kubwa, unatakiwa una vijiwe vyako saba, na utakapokwenda kurembea Kuchanganya mahodhi yote matatu, unatakiwa una vijiwe vingapi jamaa? Tumesema 21. Una vijiwe vingapi? 21. Kila hodhi unarembea vijiwe vyako 7. Kila hodhi unarembea vijiwe vyako 7. Kwa hiyo unaweza ukachukua hata extra vijiwe, si lazima uwe na vijiwe vile vile 21 tu, kwa sababu unaweza kimoja kwa kuanguka au ukakirembea kimoja kisiingie katika hodhi linalotakiwa. Kwa hiyo unaweza kuchukua extra, si tatizo, ukachukua ziada ya ile 21, lakini wajibu wa kurembea kila hodhi ni vijiwe vingapi jamaa? Vijiwe 7 tu. Kwa hiyo jumla yake kwa mahodhi matatu utakuwa na vijiwe vyako 21 ndiyo vya wajibu wewe kufanya nini? Kurembea. Allahu a'lam. Mtu mwingine ana swala na mtu yote ana swala, tafadhali Sheikh.
Niliona katika mtandao kwamba katika eneo la Mina kuna mradi wa kujenga majengo ambapo nyuma tumezoea mahema.
Naam. Naam.
Sasa katika maelezo tunasema kuna mradi mkubwa kujenga magorofa ambapo sasa wale mahujaji badala ya kukaa kwenye mahema watakuwa wanakaa katika hayo magorofa. Sijui kama ile kidogo yale mazingira yale ya mahema tulikuwa tunasema ilikuwa ni mazingira maalum, lakini sana kuja kwenye magorofa unaianganisha ni manini ile maalumia aliyokuwa unazitaja za Mina.
Naam.
Sijui kama kwanza hii taarifa sijui kama sahihi, yale mazingira baina ya mahema na kule nchi yetu tunapokuwa, lakini yanapokuwa kwenye magorofa nahisi kama atakuwa anafanana pengine na hoteli.
Naam. Nayo taarifa ni sahihi. Naam.
Sijui ile nini hasa ile kwa mtu aipate
Hisia na haya. Suala zuri, anasema kwamba sasa hivi serikali ya Saudia ina project, sawa, ina mradi wa kujenga nyumba za ghorofa katika eneo la Mina, sawa, kujenga nyumba za ghorofa katika eneo la Mina, na huo mradi ushaanza. Ziko baadhi ya nyumba ambazo tayari zishakamilika. Je, hii haiondoi ile ladha? Sawa, bila shaka utofauti lazima utakuwepo, sawa, utofauti lazima utakuwepo unapokaa katika lile eneo lenyewe na ukapata hizo shughuli, hisia inakuwa ndio iko karibu zaidi, tofauti na ikawa umekwenda kulala katika ghorofa juu. Sawa, umelala katika eneo la Mina na utakuwa wajibu umeutekeleza, lakini shughuli bila shaka itakuwa imeondoka, kwa sababu ibada ya hija yenyewe ina ladha yake. Sawa, ibada ya hija ina ladha yake, lakini bila shaka wanafanya hivyo kwa sababu ya kuboresha mazingira. Mazingira wakati mwingine yanakuwa sio rafiki, sawa, kwa watu hasa waliokwenda katika ibada ya hija. Mfano katika eneo la Mina, kwa sisi ambao tunakwenda katika hizi nini za kawaida, sawa, tunakwenda katika klasi za kawaida, basi mazingira yake kidogo ni magumu. Ugumu wake unakuja vipi? Maeneo ya kulala yanakuwa ni dhiki, sawa, na kila tunajuana, kila mmoja na hali yake ya kiwiliwili chake, lakini utakuta kwamba magodoro yamekaliana, sawa. Yaani mtu wewe ukisema una ulalavi kidogo tu, maana yake wewe unabiringitia katika mwili wa mwenzako. Yaani ukiwa umelala ndio umelala hivyo kama maiti vile, na ukitaka kugeuka, maana yake kwanza utoke usingizini ugeuke mzima mzima, sawa. Kwa hiyo wanafanya hivi kwanza kwa kuboresha mazingira, lakini mbali ya makaazi vile vile hata hayo ma-AC ambayo yanawekwa wakati mwingine yanakuwa hayawezi kumudu. AC inafika time mpaka linakuwa linatoa joto baada ya kutoa ubaridi, kwa sababu ma-AC ya pale yanakuwa sio mengi au sio umeme, ni ma-AC haya ya Sahrawi yale ya maji. Kwa hiyo baada yake ma-AC baada ya kutoa baridi yanafanya nini? Yanatoa joto. Kwa hiyo kuna watu wengine wagonjwa, wengine wana pressure, hawawezi ile hali na mazingira yale. Kuna nani mmoja katika waheshimiwa mmoja, yeye alikuwa kila kati anakuja kuwalalamikia baadhi ya Mahujaji, jamani, tuhurumieni, hii hali itakuwaje, itakuwaje? Lakini ndo mazingira yako hivyo, na kule hakuna uheshimiwa. Ule wewe hujulikani, wewe waziri, wewe naibu waziri, wewe sijui nani, labda wewe tena nafasi zako za juu huko ndio utakuwa una wa klasiki ya juu, umekwenda pale rais. Lakini kwa mazingira yetu sisi ya waziri ni kwetu, kwao kule wao hakuna masuala ya waziri. Ndio maana tukaambiwa hija inatufanya tujione kwamba sote tuko katika level moja. Kwa hiyo ikawa anatetea kwamba tujitahidini tupate AC, kuna watu wagonjwa, na ni kweli kuna mazingira ambayo kidogo yanawapa shida wale wagonjwa, sawa eh? Lakini vile vile wanafanya maboresho kwa sababu kuna wengine wagonjwa hawawezi kukaa na choo kidogo muda mrefu. Mtu anapokuwa mgonjwa wa sukari, maanake pengine huyu akinywa maji kila baada ya muda atakaenda chooni. Sasa utakuta vyoo viko vya wanaume nafikiri vilikuwa viko 9 na vya wanawake vyoo 9, vyoo jumla vyoo kama 18 hivi, chukulia vyoo 20. Vyoo 20 kwa Watanzania takriban karibu 2000. 2000. Kipigie hesabu wewe, kila choo kimoja kinatumika na watu wangapi? Vyoo 20, halafu kila choo kimoja kinatumika kwa watu wangapi? Sawa eh? Au pengine upande mmoja una vyoo pengine 18 na upande mwingine una vyoo 18, lakini idadi ya vyoo inakuwa ni kidogo kiasi ambacho msongamano unakuwa ni mkubwa. Huwezi wewe kwenda chooni ukakuta choo kitupu, kila wakati lazima ukae foleni usubirie. Sasa kuna wengine wagonjwa. Kwa hiyo uboreshaji wa mazingira pia una umuhimu wake, sawa. Lakini ibada zaidi, hisia za ibada pia zinajengwa na mtu mwenyewe, sawa. Hisia za ibada hasa zinajengwa na yule mtu mwenyewe. Wewe mwenyewe hisia zako zikoje unapokuwa katika eneo la Mina, hata kama katika gorofa juu? Je, unahisi kwamba kweli katika eneo la Mina shughuli yako? Kuna wengine wanakwenda kulala Muzdalifa hapo chini hapo, lakini mtu hana hata hisia kwamba yuko Muzdalifa. Ile shughuli haipo kwamba mimi sasa hivi nimelala katika eneo la Muzdalifa, hapa ndo alipolala Mtume. Mtu anakwenda pale ada na kigodoro chake analala, alafu anaondoka, ala hisi. Kuna wengine wapo katika mji wa Maka, lakini ala hawana shughuli kwamba sio katika mji mtakatifu wa Maka hapa, kawaida tu. Wako ambao wanazungumza maneno mabaya, wako ambao wanaogombana, wako ambao wanasukumana, wako ambao wanaiba. Kwa hiyo asili ya ibada ni hisia ambazo unajijenga wewe katika moyo wako. Kwa hiyo kufanyia maboresho ya majengo kama hayo, sisi asitupelekee tukahisi kwamba hapa tuko nyumbani. Unatakiwa lazima ile shughuli yako ya kwamba uko katika maeneo matakatifu iendelee kubakia. Hii itakusaidia kupata hiyo hisia kwamba mimi niko katika maeneo matakatifu, katika maeneo ambayo mustajabu da'wa, dua zinakubaliwa, nimlilie Mwenyezi Mungu, nilete adhkari kwa wingi, nisome Qur'ani, iwe ni hivyo. Kwa hiyo tunaweza tukabadilisha taswira kweli ya muonekano wa Mina, lakini sisi kama mahujaji tubakie na logic yetu ile ile kwamba sisi tunakwenda kule kufanya ibada na eneo ambalo tunalokaa ni katika maeneo matakatifu, ili hisia zetu zibakie na tuhisi ile ladha ya ibada katika nyoyo zetu. Wallahu a'lam. Na mtu mwingine ana swali lolote? Tumemaliza. Wafaqana Allahu ta'ala lima yuhibbuhu wa yardahu, walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر لنا إنك أنت الغفور الرحيم، وارزقنا وأنت خير الرازقين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان. اجعلنا من الراشدين، اجعلنا من المهتدين، اجعلنا من عبادك الصالحين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا ربنا يا الله، يا من لا يدعى بهذا الاسم سواه، يا من ليس لنا غير إله، تب علينا توبة نصوحا وزكنا بها جسما وقلبا وقالبا وروحا. اللهم اجعلنا من أهل السعادة، واجعل في رزقنا سعة وزيادة، اختم لنا بالشهادة، وأرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم يا ميسر كل عسير يسر علينا كل عسير، فتيسير العسير عليك يسير.
اللهم يا من لا يحتاج إلى البيان والتفسير، حاجاتنا كثير وأنت عالم بها وبصير. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات والأحياء منهم والأموات، يا قاضي الحاجات ويا مجيب الدعوات. اللهم إن هذا الدعاء منك الإجابة وهذا الجود عليك التكلان، إنا لله وإنا إليه راجعون برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.